Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna topic au mada inasema hivi kwamba utajuaje mpenzi wako anakudanganya? Yaani na maana kwamba kuna ishara fulani fulani utaanza kuziona pale mahusiano yanapoanza kupata changamoto au vikwazo. Kuna tabia fulani zitaanza kuoneshwa, kuna mienendo fulani itaanza kubadilika, lakini utaona kwa namna fulani mpenzi wako ameanza kubadilika. Kuna vitu ataanza kuvipa kipaumbele zaidi ya ile mwanzo ilivyokuwa, au kuna tabia fulani anaanza kuzirithi kwenye maisha yake zaidi ya zile zilizozoeleka. Sasa ukiona mabadiliko kama haya, jua ni mpenzi wako basi ameanza kukudanganya, ameanza kucheat kwenye mahusiano yenu. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa ni mtu ambaye yuko radhi kulinda simu yake au vitu vyake vya mawasiliano visiweze kuguswa au kubugudhiwa kwa namna yote. Ni mtu ambaye mwanzoni simu angeweza kuiacha pale, message zikaingia, simu zikapigwa, lakini kwa sasa unakuta amewekwa password ambazo ni nyingi na huenda ni mpya kabisa kwako. Tena muda mwingine yani hataki usikilize simu wala message inayoingia. Yani mtu ambaye yuko analinda simu yake, yani isiweze kwa namna yoyote usiweze kupata uwezekano au access. Sasa ukiona simu sampuli kama hiyo, jua ni mtu ambaye ameshaanza kubadilika, huenda anaficha mahusiano yasiyoeleweka ili usije ukajua chochote kinachoendelea. Lakini cha pili, unashangaa yani amekuwa amebadilika, yani kukuangalia usoni imekuwa ni changamoto. Unajua, unapokuwa una make eye contact na mpenzi wako inaonyesha kwamba yes, wewe ni mwaminifu na mpo waaminifu nyote. Sasa ukiona ni sasa siku za karibuni ni mpenzi wako sasa hata kuangalia usoni anakuwa anahisi kama ugumu fulani, na ukiangalia hakuna chochote, hakuna ugomvi, hakuna migogoro, lakini mtu ambaye kwa sasa anakuona kwa wasiwasi, hajiamini amini. Ukishaanza kuona ishara za vile, jua ni mpenzi wako sasa haeleweki. Lakini cha tatu, unashangaa amebadilisha lugha zake za mwili. Na kwenye lugha zake za mwili inawezekana utaweza kujua ukiwa umezoeana na mpenzi wako, ni rahisi sana kuwa unaona jinsi anavyo act akiwa na wewe. Ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa ana furaha, ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye amekaa yuko normal akiwa na wewe, akiwa upande wako, mnatembea wote au mnazungumza wote au mnafanya jambo lolote. Lakini unashangaa siku za karibuni, hata muda mwingine mnatembea, hata kushika mkono inakuwa ni changamoto, au kutaka watu wakuone naye ni changamoto, au muda mwingine utashangaa akikuona yani kama amekasirika, ni kama vile yani umekuwa ni mzigo kwake. Sasa ukiona ni mtu ambaye ameanza kubadilika kwa staili za sampuli hii, jua ni mtu ambaye ameanza kubadilika na ni mtu ambaye huenda ana cheat, anakucheat. Lakini kitu cha nne ni kwamba unashangaa yani kila wakati sasa anakuwa ni msiri, kila wakati hataki mambo yake uyajue, uyaingilie. Unaweza ushangae muda mwingine anaanza kukuambia, bana usimfuatilie bana, kila mmoja aishi maisha yake bana, kila mmoja ana maisha yake, mbona unakuwa hivyo, mbona unakuwa king'ang'anizi? Yaani kauli ambazo kwa sasa zinakatisha tamaa, ni kauli ambazo kwa sasa ni tofauti kabisa na jinsi mwanzo ilivyokuwa. Mwanzo inawezekana mlikuwa mnahitaji mwe wote, mzungumze wote, inafikia hatua mnatoka wote, lakini kwa sasa anajifanya yuko busy tu. Niache bana, kuna mambo fulani fulani nafuatilia. Ni mtu ambaye ameanza kutengeneza ubusy usio wa kawaida, na ukifuatilia kwamba hakuna kitu kinachomfanya awe busy, lakini mtu ambaye anataka kukuweka mbali, kuzidi kuweka mipaka zaidi. Ukishaanza kugundua ishara hizi, jua ni mazingira fulani yanatengenezwa ambayo sio mazuri, na huenda yawe ni chanzo cha yale mahusiano kuvunjika, kwa sababu mpenzi wako sasa anachiti. Nataka ugundue hizi ishara mapema, uchukue hatua mapema kabla ya mahusiano yako kuja kuvunjika. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.